Tumerudi tena na sasa hivi tuko kwenye hot scene, na kwenye hot scene leo kama jinsi ambavyo nimesema hapo mwanzo, niko na wageni wawili, niko na mama na mwana. Bi Mkola, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kwa pamoja na wewe tangia mara ile ya kwanza ulivyokuja kuzindua Toboa Tobo.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Kazi yako tumeiona.
Shukrani.
Maana ulisema tufuatilie sababu ndo kitu kinaanza.
Ndio.
Kwa kufahamu yote, hakikisheni mnaangalia Toboa Tobo.
Ni kweli.
Tumeona. Tumemwona mama mwenye gubu, tumemwona mama mstaarabu, tumemwona mama ambaye ana fake ili kupata kile kitu ambacho tumeona mambo mengi sana.
Shukrani. Sawa.
Hongera sana.
Nashukuru.
Umefanya vizuri.
Nashukuru.
Nimefurahia kazi yako. Na bila shaka Watanzania wote pia wanakuwa wamefurahia kazi yako.
Nashukuru. Shukrani.
Vyema kabisa.
Asante sana.
Lakini niko na binti yako.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Asante, nashukuru.
Binti ambaye unamfuatilia fuatilia mama yako sana.
Haki ya Mungu ni mojawapo ya majukumu ya mama alionikabidhi.
Ya kumfuatilia, kuwa mbabe kwa niaba ya mama.
Yeah.
Na unafanya vizuri. Lakini kwenye ufuatiliaji wako kumekufanya ukagundua kitu ambacho pengine haikuwa wakati sahihi wewe kugundua, kumjua baba yako, sio?
Nashukuru sana, nashukuru. Kiukweli. Yaani ni ngumu sana kwa kweli, yani imenipa ugumu sana kiukweli, yani mpaka nimejuta kwa nini napenda kumfuatilia mama yangu.
Yeah.
Nimekuja kujua vitu vikubwa sana, yani kiasi cha kwamba nimeumia sana moyoni kiukweli. Nisiwe mnafiki.
Lakini si ni vizuri kumjua babako?
Ni vizuri kumjua baba yangu, lakini sasa unajua changamoto ambayo nilioipitia, kupambana, kutetea. Sometimes mamangu anaonewa, lakini pia napambana, natetea, najua kabisa babangu ni mtu fulani, alafu nakuja kujua siri ambayo kumbe babangu sio yule.
Sio toboa tobo.
Yani sio toboa tobo, afu nimepoteza nguvu kubwa kwa muda mrefu kupambania mali za babangu, mamangu asionewe, alafu kumbe nakuja najiuliza kwamba kumbe nilikuwa nampambania mtu mwingine.
Kabisa. Yeah. Uko unampambania babako Simba Kalia.
Babangu Simba Kalia ambaye ni siku zote mimi namuona ni baba mdogo, yani namuona baba mdogo mnafiki, baba mdogo mchonganishi, baba mdogo mkorofi. Yani yeye ni baba mdogo ambaye haeleweki kasimama pande ipi.
Okay, lakini ndo maana tamthilia, lakini pia vile vile sio tu tamthilia, ni maisha ambayo watu wengi wanayapitia.
Ni maisha ambayo tunaishi katika maisha kama hayo.
Okay. Ndo maisha yetu tuseme.
Ni maisha yetu kwa sababu labda tuseme tu kwamba tupo kwa ajili ya kuelimisha, na zipo familia zingine ambazo zinakutana na mambo kama haya, na zipo familia ambazo zinapitia makosa kama haya, kama haya ambayo mimi nimeyatenda ni makosa, lakini nisihukumiwe namna hiyo kwa sababu yamkini inawezekana kulikuwa kuna changamoto ambazo zimesababisha nikafika kule.
Kweli kabisa. Wanasema kwenye kila kitu, kwenye kila tatizo lazima kuwa kuna sababu.
Yeah, ni kweli.
Ni kweli.
Yes, right. Na ambaye kwenye tamthilia Toboa Tobo tunamfahamu kwa jina la Kinasha.
Yeah.
Lakini jina lake halisi ni Mwamvula, Mwanamvua.
Mwanamvua.
Na mama yetu hapa anaitwa Biana.
Yes.
Ndio.
All right. Basi sawa, naomba moja kwa moja niite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Connection.
Au. Mambo. Marahaba. Waga kubwa.
Simu yako ilikuwa inaita. Jamal. Twende.
Uite. Shoot.
Hapo kwenye Connection tunaona ni namna gani ilivyokuwa vigumu kuachia penzi.
Ni kweli.
Wanasema chochote ukishajihusisha nacho ni mpaka mkutane na mikiki mikiki ya kwenda kurudi ndio mpaka ushikwe na adabu.
Mama una experience, umetuzidi umri wote hapa. Labda utuambie kwa experience. Maana inakuwaje sasa hapo? Maana ukiangalia Salim ni mume wa mtu ambaye mke wake ni Jamila.
Ni kweli. Ni sawa.
Yes, lakini yule dada mwingine pale ni mchepuko, ni mwanamke wa nje.
Ndio.
Mind you pia mama, yule dada pia ni mke wa mtu.
Ndio. Wa mtu.
Sio kwamba ni mdada ambaye yuko tu, hana mume, hana ndoa, naye ni mke wa mtu. Lakini pia vile umeona mtoto kamkimbilia pale kwa sababu yule mwanamke aliweza kumintroduce huyo mtoto kwa mchepuko wake.
Ndio.
Maana ni mchepuko wake, sio baba, sio nani, ni mchepuko.
Yeah.
Kwa kweli kwanza mahusiano yanaumiza. Mahusiano yana nafasi yake katika maisha.
Ndio.
Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume. Lakini pale unapoona kwamba hili ni tunda lako alafu kuna mtu analimega, kwa kweli linaumiza. Na ukijua ni mawili, kuna mwingine anakuwa na hekima ya kuwa mvumilivu, mstamilivu ili aweze kufikia mwisho. Lakini kuna mwingine anakurupuka. Sasa hebu mwangalie yule mwizi anaiba, anaharibu ndoa ya mwenzio wakati ana ndoa.
Imagine.
Sasa sijui ya kwake yeye ameiwekaje. Uje kuivuruga ya mwenzio.
Ya kwake ishavurugika.
Ehe, unaivuruga ya mwenzio wakati tayari wewe huku pia ya kwako haieleweki, ishakwisha.
Imekwisha. Actually tunafahamu kuhusiana na connection.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ndio.
Ya kwake imeshavurugika.
Imeshavurugika.
Yule ni binti ambaye imevurugika, mume wake amekuja kugundua kwamba yule sio yule mtoto sio mtoto wake
Imeshavurugika. Mke sahihi. Yeah.
Ndio.
katika vipimo vya DNA mpaka anakuwa
Vya DNA.
Ni mtoto wa rafiki yake.
anapelekana mahakama, mtoto wa rafiki yake, unanielewa?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo jamani, tupe neno lako.
Unajua hapo tatizo liko kwetu sisi wanawake.
Kwa nini?
Wanawake tunaweza tukasema kwamba mimi nilipata bahati ya kulelewa na watu wazima na mabibi.
Okay.
Kwa hiyo tunafundishwa kwamba tukipenda, yani tunapenda ukweli ukweli, hatufeki. Japo kuna vitu huwa tunawaonyeshea. Unajua tunasema vile vya kuiba vya nje vinanoga kuliko vya ndani. Sasa mwanaume anatamani kumuacha, sio kwamba hampendi mwanamke wake, mkewe alimweka ndani, anatamani kumuacha, lakini unakuta labda kuna baadhi ya vitu kadhaa vimepungua ndani kwa mke wake.
Anampenda.
Sasa anavipata wapi? Anavipata nje, ambapo ndo kwa nani? Kwa yule bibie kule. Na ukiangalia yule kule, mumewe amkabidhi vile vitu ambavyo anavipata kwake. Kwa hiyo yeye anajikuta huku wizi huku na huku kunakuwa, mbona huku ndo kuna raha zaidi kuliko huku, yani ila
Kwa sababu pia ukifuatilia connection, wale walikuwa tayari wameshaachana na hawajaonana,
Ndio.
yeah.
Ndio.
lakini wamekuja kuonana, namna ambavyo wamekimbiliana.
Ndio.
Ndo hapo sasa ninachosema ni kwamba bado kuna vitu ambavyo huyu huku mume wa ndoa havipati, anavipata kwa mchepuko, na huyu huku mke wa ndoa havipati kwa mumewe, anavipata kwa huyu mchepuko. Kwa hiyo hawa watu wawili ni vigumu kuweza kuachana kwa sababu tayari wanapendana ukweli kutoka moyoni.
Kwa hapo sasa
Labda niongezee kidogo hapo kwamba jamani, hakuna cha kusema kwamba tindani mtu anakosa ndo aende nje.
hakuna hulka ya mtu.
Hiyo ni hulka ya mtu, ni tabia ya mtu.
Yeah.
Sasa yule mwanamke ambaye aliharibu ndoa yake, ina maana tayari alipoanza kuingia katika misingi ya ndoa hakujua maana ya ndoa ni nini, hakujua kuitwa mke ni nini, hakujua thamani ya mke wala thamani ya ndoa wala thamani ya mume, na ndio maana aliiparaganya paraganya kaiharibu. Sasa anaona alivyoiparaganya anaenda kuparaganya na nyingine. Ina maana ile sasa akiiparaganya ataenda kutafuta ingine ataparaganya. Yaani yule ni kivuruge, mchafuzi, mharibifu. Yeye itakiwa asimame katika ndoa yake, ameshindwa. Kwa hiyo kama ameshindwa basi akae pembeni, kama vile aachie ndoa za watu. Watu wanaopendana waendelee na pembeni. Lakini hiyo kusema kwamba eti mume anakosa vya ndani anaenda vya nje. Hiyo ni hulka.
Lakini ukija kuangalia mama kwenye connection kwa Jasmine, kuna vitu vingi ambavyo amevikosa mpaka akaamua kwenda kwa Salim.
Na yule mwanamke, ngoja nikwambie.
Sasa anakosa nini? Kwa sababu mume wake kwamba
Unakosa nini?
Unajua anamjali, lakini kuna ule muda ambao Salim anamkea zaidi kuliko hata mumewe wa nyumbani, kwa sababu ukija kuangalia ni wako karibu mno, vile wanaondoka wote wanaenda kumchukua mtoto shule.
anamjali, anahudumia mtoto,
So hata mtoto alivyomzoea baba wa kambo kuliko baba mzazi, na vile ambavyo kuna muda, unajua wanawake kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wanatamani wapate muda wote ule, lakini ukija kumwangalia upande wa Jasmine mumewe anarudi usiku amechoka, yani salamu tu vile, akimaliza pale amekula, akitoka pale huyu ameondoka, au sometimes anachukua funguo tena anaondoka tena, yani hatulii sehemu moja. Kuna muda unahitajika upendo, ujue tumetoka makazini, tumechoka, tushavurugwa, tunahitajika ukaribu.
Kinasha, ngoja nikwambie. Subiri nikwambie. Yamkini inawezekana yule mwanamke Kuna vitu alishavurugwaga siku nyingi. Kwa hiyo hata jinsi ya alishavurugwa yule ambaye mume wake yani anayekuja sio apati tabasamu vizuri, yani mume yuko bize.
Amevurugwa kwa mume wake au?
Unajua hivyo, wakati mwingine mwanamke anaviongelea, anavizungumzia kama familia, vinashindikana kati ya mke na mume. Sasa inabidi sasa seme liwalo na liwe, tuishi hivyo. Inafikia mtu anasema tuishi hivyo
Okay. Basi sawa, hiyo ni connection. Ndo hivyo wanasemaga hivi, ningetoa wanasema kuna neno la Kiingereza huwa wanasemaga make sure you don't run into your ex. Yani fanya ufanyavyo lakini hakikisha hukutani na ex wako.
kabisa.
Right?
Ndio.
Na maex hawaachani.
Wanaachana.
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 Anyways.
Wanaachana kabisa.
Ndio misemo wanavyosema maex
Jamani, ndio maana tunasemaga kwamba zile mila za kizamani zile zilionekana zingine hazifai, lakini kuna zingine zina faida. Watu walikuwa wanafundwa wakiwa bado wadogo, si wanaume si wanawake, wanaelezewa kuhusu misingi ya ndoa. Sasa ndoa sasa hivi zinatikisika, hazina mihimili mizuri.
Ndio. Kabisa mama. Alright, basi hiyo mambo yote ni kwenye connection. Hakikisha haikupiti Jumatatu mpaka Alhamis, muda ni saa 1 kamili usiku. Na muda huu kabla sijaita hot scene nyingine, turudi kwenye upande wa Toboatobo. Labda nikianza na binti.
Yeah.
Baada ya kugundua kwamba mama yako aliwapa majukumu ambayo kama jinsi ambavyo umesema mwanzo, majukumu ambayo ya kupigania mali ambazo sio za baba yenu, kwa sababu mwisho wa siku baba yenu hakuwa Toboatobo, baba yako wewe ni Simba Kalia. Reaction yako itakuwaje ukishakutana na wale ndugu? Utamdhalilisha mama yako na kusema kwamba mimi mbona nilikuwa nalijua hilo, ama vipi?
Kwanza siwezi kufanya hivyo kwa sababu ni mama yangu mzazi, nampenda, ni msiri wake. Huwa ananiambia vitu vyake vingi sana, lakini sijajua kwa nini jambo kama hili kubwa zito akashindwa kuniambia. Lakini sitaweza kumchukia kwa sababu ni mtu ambaye alileta duniani. Hizo ni changamoto za wazazi ambazo zinatokea, sisi watoto hatuzijui. Siwezi jua kwa nini imefika stage kwamba mimi sio mtoto wa Toboatobo, sasa ni mtoto wa Simba Kalia. Siwezi jua ilitokea nini.
Okay.
Hiyo mama hajaniambia bado. Kwa nasubiri labda atanieleza ilikuwa ni nini mpaka tukafikia kuwa sisi wote si watoto wa mzee Toboatobo, wote ni watoto wa Simba Kalia ambaye sisi toka makuzi yetu tunajua yule ni baba yetu mdogo, kumbe ni baba yetu mzazi.
Ya, ukiachana na yule ambaye ni marehemu na wale wengine, mama upande wako wamesubiria mali sana.
Yeah.
Mwisho wa siku akaona hakuna cha mali, hakuna cha nini, wote wakaamua kuondoka. Kwa nyumbani kwenye hiyo nyumba ya Toboatobo umebakiwa na binti yako tu mmoja.
Nimebakia tu na huyu binti ni Kinasha. Mtoto wangu wa kwanza Kaniki, yeye alisema kwamba amechoka, muda unazidi kwenda, siku zinasogea, urithi hauoni, akaona bwana aende zake, akaenda kutafuta maisha, akaenda zake nchi za jirani. Na mwingine ambaye ni Msofe, yeye pia alikosea, walifanya makosa. Kosa la kwanza waliuza ng'ombe. Wakashauriana na wenzake, wakauza ng'ombe, wakapata pesa, wakawa wanaleta matumizi pale nyumbani, kusema kwamba tuko hapo timu, familia yote tuko pale. Kwa hela ya kutuweza sisi kutuendesha katika maisha ikawa hakuna, Simba Kalia hatoi. Kwa hiyo walichofanya hivi, wakaona bwana wafanye vile, lakini kumbe ilikuwa kosa.
Yeah.
Ila baba mdogo alijaribu kukaa nao tena, pia tukakaa kwa kikao.
Baba mdogo baba yao sasa. Maana hapo ni baba yao, sio baba mdogo.
Akakaa tukaendesha kile kikao, basi akawasamehe. Lakini kosa lingine tena ambao wakaliona kwamba ni kali zaidi, walitaka kuuza nyumba pale ambapo tunapokaa kwa Simba Kalia. Akasema sasa huko mpofikia pabaya, ndo akamfukuza Msofe pamoja na watoto wengine wote, baadhi yao wale waliofanya makosa wakaondoka.
Ukabakiwa na binti yako.
Kwa hiyo nikabakia na Kinasha.
Okay. Safi sana. Alright, nani angejua kwamba Toboatobo inge twist story namna hii? Mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba baba yako ni Simba Kalia, baba sio mzee Toboatobo. Mambo ni mengi sana. Hakikisha haikupiti na hiyo. Na muda huu naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Bunji.
Kama ulijua Bella sio mtoto wako, kwa nini ulimkubali ukaishi naye na kuficha siri?
Ulipokuwa na mimba ya Bella, Uliniambia kuwa ni mtoto wangu. Hiyo ni kumaanisha kwamba ulinichagua mimi kuwa baba dhidi ya Kiondo. Na najua chanzo cha haya yote ni mimi. Ulinisaliti kwa sababu ya maombolezo yangu juu ya Saida. Haikuwa haki kwako. Najua haikuwa haki kwako mimi kumlilia mwanamke wa kando ndani ya nyumba ninayoishi na mke wangu wa ndoa. Sijamaliza. Najua nilikukosea sana mimi kumpenda Saida kiasi ambacho ulistahiki wewe kupendwa kama mke, ila si makusudi yangu, bali hili lilikuwa chaguo la moyo wangu. Sasa basi, kwa miaka yote ulioishi chini ya kivuli cha Saida, nitakuomba msamaha wako kwa kukusamehe makosa ulionifanyia.
Giza limetanda, tunahitaji nuru.
Yes, sasa hao ni wanandoa. Bimkasi pamoja na mzee Mwake Mwake. Pale mzee Mwake Mwake anamwambia Bimkasi kwamba nimegundua kwamba Bella sio mtoto wangu. Nadhani ndio maana anasemaga wamama wanakuwaga wanatunza siri sana za watoto wao. Yaani unampatia baba mtoto ambaye sio wa kwake. Lakini kupitia hilo pia bado kuna namna yule Bimkasi aliweza kutunza siri nyingi za mzee Mwake Mwake, kutokana na kwamba pia na yeye aligundua kwamba huyo Mwake Mwake ana
Ndio.
Ana mtoto.
mtoto wa kiume. Unaona wanasemaga love again Kiingereza love triangle.
Labda niseme tu kwamba makosa yapo. Sisi ni binadamu, hatujakamilika, tunakoseaga. Inawezekana alitereza tu, unajua da si tuseme, maana tukisema shetani, maana tunaambiwa yuko wapi, alikushika mkono.
Yeah.
Wakati mwingine inawezekana labda jaribu tu, changamoto imempitia, akaona kwamba katoka ndani ana stress zake, mambo yamekaa nini, hebu kwanza kaitwa njoo kaa hapo unywe soda na nini, anashangaa ile soda, basi soda ikapatikana mtoto. Lakini nasema kwamba haya ni mapungufu ya mwanadamu, kwa sababu hata yeye mzee Mwake Mwake naye ana mapungufu yake. Kwa haya mapungufu ndio maana tunaambiwa kwamba tubebeane madhaifu yetu.
Mama, kuna kubebeana madhaifu, lakini sio kwa mzee Mwake Mwake. Ye mzee Mwake Mwake pale kijijini, ye ndo neno la mwisho.
Ni kweli
Yeye anawatumia wanawake vibaya. Hata juzi kati hapa alimtumia mwanamke mjini akampa ujauzito. Kufika kijijini mwanamke akamfuata akamwambiaje, huo ujauzito lazima ukaolewe, mimi siutaki, lakini nenda kaolewe na mwanangu, fanya vyovyote vile ili mradi ukutane na mwanangu, ulale naye kisha umbambikie hiyo. Sasa uone kama mzee Mwake Mwake anatumia mali zake vibaya. Wapo watu ambao wanatumia mali zao vibaya
wapo.
Ni kweli.
Lakini sasa ndo hayo tunasema kwamba yakiwa ndani ya familia, ukiwa kama mzazi, basi kuna mengine inabidi uyafunike funike, maisha mengine yafanye nini, yaende. Ndio maana unaambiwa kwamba mwanamke lazima uwe na ustamilivu. Linalokuja kule ukiona zuri, basi lipokee, kama libaya tafute jinsi ya kuliweka sawa, lisafishe safishe, maisha yaende.
So wanawake wa sasa hivi mama, nadhani wanawake wa enzi zenu nyinyi.
kabisa. Ah, sio kwa sasa hivi.
Ai, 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 ai.
Hizo enzi zenu mama. Kwa sasa hivi hapana.
Labda mtu usifahamu.
Hata ukifahamu, lakini si tunaomba
Yeah. Asante mama, nashukuru. Basi sawa, naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Mawio.
Bahamadi mume wangu, mapenzi yangu kwako yamenifikisha huku. Patima mie nakuwa mgeni wa nani mie? Kuchurupua siwezi mimi. Nifanye nini? Ili zungu sijui hata limetumwa na nani kwenye maisha yangu. Sina budi, peke yangu siwezi.
Sikiliza ngwambie, kama ulikwenda kwa bi mdogo, ukaenda kwa bi mdogo, ukaenda kutafuta mwanamke mwingine, ukaenda kutafuta balaa, hiyo ni juu yako. Mie hapa nilipo kwanza nishakufa wadudu, Bahamadi, nishakufa wadudu, sielewi ta. Endelea kujivinjari.
Aka hiki kitu gani hiki? Tulia.
Si kila kitu lazima ukijue.
Subiri iko siki nini? Au ndo mambo tayari Patima, ndo kila kitu.
Hayakuhusu. Mambo gani tayari? Mambo yapi tayari? Mambo ya mimba? Tayari vipi? Na we kutwa umebeba dunia. Utakuwa na muda wa kuweka mimba we? Wewe ndio umebeba dunia au sio wewe?
Mambo gani tayari? Unazunguka dunia nzima, unakuwa na muda kunipa mimi ujauzito? Maana mpaka sasa tumefanya
Patamu hapo.
Ni pamoto, tunasema pale pamoto. Kama jiko limekolezwa basi lilikolezwa na mafuta ya petroli.
Ndio.
Ndo pale sasa.
Hata kama kitanda hakizai haramu, lakini
Kwa sababu yule yani wamekutana tu usiku mmoja
usiku mmoja na kila kitu kikaishia hapo hapo.
hapo hapo.
Kwani kosa linakuwa mara mbili? Kosa lile la kwanza, yani lile kosa pa hilo ni kosa. Sio kwamba turudie mara mbili, kosa lile lile la kwanza.
Lakini nyinyi wazazi wetu huwa mnatushauri kwamba tusikurupuke wakati tunafanya maamuzi yetu.
Ni kweli?
Hizo tunaweza tukasema kwamba ni hasira ambazo alizozitumia. Na nakumbuka hata mwenzie alikuwa anamwambia tuondoke, tuondoke. Babu niache mimi kashalewa tayari. Yaani unajua ukiwa na hasira jaribu kujicontrol, kuto
Ana stress zake.
Ni bora ukajifungia ndani.
kutumia vitu, yes, kuto kutumia vitu tofauti tofauti. Sasa ukija kuangalia Patima alienda kutumia kilevi. Kwa hiyo kile kilevi ndio kikafanya kikamsaliti mumewe. Kilivyomsaliti mumewe ndio matokeo yake ni hayo.
Inawezekana pia hata hicho kilevi hajawahi kutumia, sio mtumiaji wa vileo.
Yeah.
Sasa amejaribu tu basi ikawa hivyo. Heshima yote ikaondoka pale.
Sasa na ule mtoto wa kwanza ni wa mzungu.
Eya.
Na kama jinsi ambavyo tunafahamu mtoto mzungu akishazaliwa inaonekana kabisa huyu mtoto. Unajua kidogo angepata kama mama yenu hapo labda vile alivyozaa na
Tulipo panga panga vile.
kwamba ni Mswahili yule ni Mswahili sasa.
Lakini kidini bado Bahmadi ataendelea kubaki kuwa mtoto wake halali wa ndoa.
Kivipi?
Si hajampa talaka. Hawajaachana. Ina maana Patima amefanya zinaa ndani ya ndoa. Bado ni mkewe na ni mtoto wake kidini yetu sisi. Ni mkewe na ni mtoto wake.
Mtoto mtoto yule halali kabisa.
Japo mitaani mitaani tutasema kabisa kwamba yule sasa yule ni mzungu alafu mimi ni Mswahili inakuwaje? Lakini kisheria ya dini halali yake ile.
Si kama mimi, watoto na tobo tobo.
Ni
Hapana, kwani ule wapata ndani ya ndoa?
ndani ya ndoa.
Hakuniacha, hakuniacha mimi
Watoto, mama usubiri kwanza. Mama, watoto watatu umepata ndani ya ndoa?
Watoto watatu wanne.
Baada ya baba kuona mbona kila siku naletewa watoto alafu mimi nikiangalia sielewi.
Sababu baba yenu alikuwa amejijua yeye ana shida baada ya kupata ajali.
Yeah.
Kwa akagundua kwamba mimi siwezi
Kupata
Ndio.
kupata watoto zaidi ya mtoto wake huyo mmoja.
watoto.
Yaani ina maana mimi ananioa, yeye anajua na shida hiyo.
Yeah.
Kwa mimi siku zinakwenda yeye sasa kujificha kwake tu safari haziishi.
Anajaribu kutafuta yani amani, labda mawazo yake atakaa wapi. Ndio kwanza anazidi kuongeza familia wake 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 wake, lakini huku ikawa sasa shamba mazao yalimiki, hamna mazao. Unajua kuna vitu naye pia tusiwaseme sana kina baba, lakini kuna mistake wakati mwingine huwa wanazifanya. Safari nyingi ambazo zisizokuwa na sababu huwa zinasumbua familia. Angalau kila siku alikuwa anajikava kwamba naenda kutafuta tu chakula, sawa, sikatai, unaenda kutafuta familia wapate kuweza kwenda kusonga mbele maisha yao na tuweze kuishi vizuri, lakini zilizidi. Yani akiingia akinusa tu pap, babi anaondoka. Akiondoka kumbe anaenda kwa binti Selemani, akiondoka kumbe anaenda sio kwa nani wake, nakwambia lundo au tunasema nane tunaojua, lakini inawezekana kuna zaidi ya nane. Mimi na watoto wako 15.
Of course.
Sasa si hapo ndo ungemuuliza mumeo to Msimbakalia kwamba tuko wangapi?
Na yule mwanaume naye ni mbaya, pamoja nimemzalia watoto. Mficha siri, yani yule, yani afai wakati mwingine tamani hata nipige na kopo.
Okay, hayo ndo mambo tumezungumzia Tobotobo, lakini pia vile tumezungumzia na Mawio, mambo ni mengi.
Pazito.
Yani mpaka mtu unakosa la kuongea.
Ah, mawio pazito.
Shout
Mawio
Mawio
out to
pazito.
pazito, Patima pazito.
Sasa sijaelewa hapo Bahmadi atataka kurudi kule kwa Faria au atabaki pale kwa Patima?
au itakuwaje? Lakini hata akisema anataka kurudi kwa Farihia, mume ex husband wa Farihia, Jacho, na Jecha, yeye naye anamsumbua mke wake na anataka rudiana na mke wake.
Faria bado anaendelea kumsumbua. Bado anaendelea kumsumbua.
Lakini ukiangalia mamake anataka kwamba mwanae arudi kwenye ndoa yake ile kule.
Mama yake.
Lakini yeye Jecha si alimwacha Faria
Mama yake, sorry, mama yake anataka Farihia arudiane na Bahmadi.
Bahmadi, kwa sababu ni ndoa ipo.
Arudi kwa mume wake. Ndoa ile ndio maana kama hiyo talaka haijaswi kwa sababu yani haijakubalika kwamba kumpa yani imekubalika kwamba ile talaka amepewa, ile talaka imekatalika kwamba haijaswi.
Tuzungumzie hapo kwenye talaka kuswi ama kuto kuswi. Kashamwandikia.
Ameshamtamkia na akamwandikia.
Kamtamkia sawa. Lakini sasa lazima ziseme kuna sababu zipi sasa unampa talaka kwa kosa lipi?
Sababu hajatoa.
Sababu hajatoa.
Sikagundua kwamba mke alomuoa ni mke wa mtu.
Ni sio mke wa mtu. Kwa sababu Faria tayari ashapewa talaka tatu, na akipewa talaka tatu kwenye sheria ya dini ya Kiislamu anatakiwa akaolewe na mume mwingine kisha aachike kule.
Anaolewa.
Ndio wewe kama unataka kumrejea umrejee tena kwa ndoa, yani unaanza tena process upya, unatoa barua mahali sijui nini kila kitu na ndoa tena upya.
Ndio maana akasema talaka yako haijaswi.
Haijaswi.
Sasa Jecha alishampa talaka tatu, ina maana sasa yeye Bahmadi ni mke wake
Okay, now I understand.
Ni mke wake wa halali.
tena halali kabisa wa ndoa
Kama mimi nilivyokuwa mke halali wa Tobotobo. Pamoja amepumzika, lakini simsahau.
Mama tena jamani.
Nisemeje sasa? Yani kwa kweli jamani, wacha tu apumzike yule mzee.
kwa amani.
Lakini kwa kweli kwanza alikuwa na upendo, kwa ni mtu mmoja ambaye yani alafu kwanza pia naye alikuwa msiri wangu kwa sababu mimi nawaleta watoto ametulia tu.
Sasa utaachaje kuwa na upendo wakati kwa unakula raha tu, mali nyingi?
Lakini mama, mimi naomba tu baba aendelee kubaki huko kwa baba yetu mkubwa, kwa sababu kwa aibu hii sijui hata tunaiweka tunazika.
Ni ngumu nyinyi kuibeba.
Sijui mimi sura yangu ningeiweka wapi, ningepita na njia ipi jamani, angekuwepo.
Hapana, kwa kweli mimi siwezi. Mama sema umeweza.
Afu jamani, subiri kwanza.
Mama ni jasiri sana.
Ngoja kwanza tuite kwanza, maana nitaka kusema na bado yule Tobotobo na Simba Kalia ni mtu na mdogo wake.
Na mdogo wake, baba mmoja mama
Sasa sasa
Ndio maana nimeguna yani
mmoja.
yani
akili ilivyo click kwamba anyways, naomba tuite hot scene ya Tobotobo.
unisuke vizuri bwana, sio kuniboronga boronga tu hapa.
Mama, mbona nakusuka vizuri?
Kina hata ueleweki wewe. Nahisi Simba Kali akachanganyikiwa. Yaani kila saa cheti cheti. Cheti cha wafu sisi kinatuhusu nini?
Mimi nimejichokea kwa kweli, nimechoshwa na mambo ya humu ndani. Kila siku mambo mapya yanazuka humu ndani. Nimechoka, nimeona bora kwanza hebu nitulie kwanza.
Unajua kikubwa ni kumfahamu huyo aliyechukua iko cheti. Huenda iko cheti kina umuhimu sana katika maisha yetu. Hata urithi wenyewe hatutoweza kuupata bila iko cheti.
Yaani hakuna mtu simuamini humu ndani kama Simbakalia. Simuamini Simbakalia hata kidogo.
Yaani ana visiri siri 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 kama
Tena yule mzee sasa hivi nahisi kama anazidi kuchanganyikiwa. Yaani kila siku ya Mungu mundani haishiwi vitimbi. Leo kazua hiki, kesho kazua hiki. Yaani mpaka inachosha.
Taratibu. Hebu kuwa na adabu kwanza. Baba yako ujue.
Wewe Kinasha, sio mtoto vipi? Yaani maneno aongee mtu mwingine, yeye aniache mitimtimu na minywe namna hii. Ah. Alafu na wewe ndugu yangu nawe punguza. Unaongea sana hilo domo naliachi. Ah.
Kwa hiyo mimi nimekosea nini sasa?
Alright, so hiyo ndo Toboatobo. Maadui wawili sasa hivi sio ni marafiki ama sielewi, kwa sababu uzuri niko na mmoja wao kati ya hapa. Mna discuss pale na binti yenu, mna discuss pale namna ya kupata cheti cha marehemu.
Yani pale Simba Kalia kashaitisha kikao cha moto. Anakitaka cheti cha machafuko, cheti cha kifo hakionekani ndani. Kwa ule moto uliokuwa ndani hapakaliki, hapalaliki. Ndio tuko tunakiongelea pale. Hiki nayo nauliza, hiki cheti anachoking'ang'ania kukitafuta kina nini? Ndio Kinasha akasema kinawezekana kina maslahi, ndio kinachoweza kutufanya sisi tukaweza kupata urithi wetu.
Kwa sababu mule ndani kila kinachopotea kina maslahi kwetu.
Lakini sasa
Aha.
Unamsikia mzee Simbakalia anakuambia kwamba kile kilichopotea nitawakata asilimia kadhaa kwenye mali zenu.
Ndio.
Mara sijui nitapiga msako, sijui nitamfukuza mtu. Yaani ukionekana umefanya kosa kidogo unapewa adhabu kubwa ambayo unaambiwa wewe mashindano yamekisha kushinda, mwenyewe ana kauli yake anakwambia mabe.
Unaaga mashindano. Aga. Mabe.
Kwa ile mabe yani kwamba ondoka.
Ondoka.
Kwa hiyo kafungashe mizigo yako uone. Kwa toka tulivyoona wenzetu kila mtu anafanya kosa anafukuzwa kwa makosa tofauti tofauti ambayo ni ya kizembe. Kwa sisi ikabidi sasa tuanze kufanyaje? Kutulia sasa, tukae chini sasa.
Okay.
Chochote kile anachokitaka si kazi yetu ni kuitikia tu. Yaani tumemezeshwa vidonge vya jumbe ndio na mzee Simbakalia. Chochote kile anachotuambia kwetu sisi ni ndio. Hata akituambia kuna majambazi kesho wanakuja, inabidi wapekue mkote ndani, sisi kwetu ni ndio.
Ndio.
Kwa sababu tunajua tukifanya kosa mawili, mabe au kituo cha polisi.
Mabe ndo kutoka.
Toka.
Kutoka.
Ni kilugha hicho?
Anajua mwenye Simbakalia.
Sijajua Simbakalia.
Ah, mabe.
Mabe.
Okay, kwa hiyo ndo kama hivyo, kama jinsi ambavyo Mwamvua, mbona Mwamvua ndo linanikuja?
Kinasha.
Haiji Kinasha.
Haiji Kinasha jamani. Anyways, kama jinsi ambavyo umetuambia kwamba nyinyi mnaogopa hivyo sijui kuambiwa mabe ama sijui nini, kwa hiyo mnajaribu kutii sheria. Wanasema tii sheria bila shuruti.
Bila shuruti.
Shuruti. Au kuambiwa umeaga mashindano.
Ndio kitu ambacho
Umeaga mashindano.
Aga mashindano, kufuka kutoka nje, umeaga mashindano.
ndio hivyo inavyokuwa. Okay, naomba sasa hivi niite hot scene nyingine ya Toboatobo.
Machafuko.
Machafuko ndo mimi.
Nilikuwa nakutafuta sana kijana wangu. Eh? Karibu.
Ulikuwa unanitafuta mimi au ulikuwa unatafuta cheti cha kifo changu?
Maneno gani sasa?
Mimi nafikiri ni neno la kawaida kabisa. Nina maongezi na wewe na kuomba. Kama ni ndani sawa, kama ni popote nje hapa sawa.
Sawa.
Hebu.
Unajua vile mzee anavyofanya.
Yes, huyo sasa ndo kijana halali wa mzee Toboatobo. Jamani, lakini wamefanana.
Ni kweli wamefanana.
Sana.
Wamefanana. Huyu mpaka behind the scene nikauliza kwani ni mtoto wake kweli mzee Toboatobo? Mamangu akaniambia a wow. Good. Wanasema hiyo hongera kwa producer wa Devota, ameweza
Yeah.
Sawa.
kuchukua kuvaa uhalisia vizuri na wakaonekana kabisa wanafanana.
Kweli.
Tuzungumzie hapo. Kwanza kabla sijazungumzia hapo, kwa nini pale uliondoka Bista alivyokuwa anazungumza?
Ah, pale si unajua tena Binti Selemani maneno yake. Mimi na yeye hatuivi. Hatukai jungu moja kabisa. Kwa kuwa anamchukia mama yangu, basi na mimi pia ni wale wale. Na mimi pia simpendi kwenye mchezo, yani mimi nimeigiza simpendi kabisa hata kidogo. Ni kwamba naona kama anamnyanyasa mama yangu, kuna muda mwingine yani kwa kuna niliongea pale akani crush. Akaniambia nini, si babako halali Simbakalia. Kwa hiyo ile akiniambia babangu huwa ananikwaza kwa sababu yeye ni yani nipeleleza sana yeye na mwenzake Ashura Marangi Saba. Yaani wananipeleleza, wanampeleleza Bimkola. Kwa washagundua vitu vingi kwa upande wa Bimkola. Kwa sasa vile vitu anampiga dongo Bimkola na anakuja ananipa dongo mimi ili kusudi anikate yale makali yangu yote.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini pale tumeona Machafuko anavyomwambia Bashiru na kumhoji maswali kwamba wewe ndo ambao umeshirikiana kumuua baba yangu na nataka mali za baba yangu zote.
Ndio. Tobo tobo. Ndio.
Swali langu ni kwamba kwa ina maana Bashiru atawafukuza hadi watoto wako?
Ah. Bashiru kwa upande wa watoto wangu mimi hana, yani hana roho mbaya, yani kwa sababu sikuwa naye karibu, kwa sababu sikuwa na ufuatiliaji wa kujua kama kuna Bashiru.
Ana roho mbaya.
Inawezekana labda kwa mwenzangu kama alikuwa anahusishwa. Shida ya Toboatobo, kuna vingine mimi nilikuwa navijua kama mimi, kuna vingine Binti Selemani anavijua kama yeye. Kwa hiyo unaweza kukuta Binti Selemani labda anavijua, mimi sivijui. Mimi navijua, yeye havijui. Kwa hiyo sio vyote tunavifahamu. Sio vyote tunavifahamu. Kwa hiyo hata vingine kama hivyo anavyoongea Machafuko, najua kwamba kuna mali yamkini zipo zingine ambazo mimi sivijui. Kwa hiyo inawezekana kwa vile huyu alikuwa kama ana share, Bashiru alikuwa ana share na Toboatobo. Inawezekana kuna mali ambazo amezishikilia Bashiru. Kwa hiyo Machafuko anazifahamu, kwa hiyo kaenda kuzifuatilia. Ehe. Na kifo cha Toboatobo kina utata.
Okay.
Kwa hiyo hata anavyomuuliza na mimi naanza kujitengeneza, inawezekana. Inawezekana kwa sababu ni watu wake wa karibu. Inawezekana baba amemtendea, amemuua mume wangu.
Lakini mama kweli kweli baba Simbakalia hajakwambia ukweli kuhusu kila kitu. Sababu ni msiri wako, afu ndo kila kitu mnajua. Yaani kila nikikufuata nikikwambiaga unaniambia tulia Kinasha mwanangu, kuna kitu tunakitengeneza. Mama vipi, tulia, kuna kitu tunakitengeneza. Usikute kuna vingi mamangu unavijua unashindwa kuniambia.
Au kuna vingi ambavyo anavitengeneza.
Unavitengeneza afu mama mimi unajua mama sikuamini wewe ujue.
Unajua iko hivi. Unajua Simbakalia mlaghai sana. Na ndio amenilaghai mpaka nikazaa watoto wanne. Ana lugha ambayo yaani akiongea wewe ubanduki. Kwa hiyo mimi jinsi
Kama sisi Azam TV sasa sibanduki ng'oo.
No.
Kwa na mama yetu haweza kubanduka.
na kweli sikubanduka ngo. Yes. Kwa hiyo mimi nikimfuata Simbakalia, Simbakalia jinsi anavyoniambia, anavyonitengeneza, unajua hivi, subiri, tatizo wewe mkoa una haraka, tulia, anatengeneza. Kwa hiyo mimi akiniuliza binti yangu, na mimi naambia tulia, tulia.
Basi sawa, nimefurahi sana kuwa na mama pamoja na
Na pia labda nizungumze tu kwamba nimwambie tu Ashura Marangi Saba. Yaani ajue tu kabisa kwamba cha kwake kimekwisha. Maana Simbakalia ananipenda na mimi nampenda. Tunapendana. Natamba naye, niko naye.
Ndio.
Mimi mume kashafariki, kwa hiyo na uwezo wa kuolewa na mume mwingine. Kwa hiyo asubiri ndoa
Lakini sio mdogo
Kwa hiyo ndio maana
inakuja.
wake jamani.
nikakufuma kwamba unaomba ndoa na Simbakalia.
Sasa unajua kuna mila zingine huwa zinapita pita hivyo zinakuwa hivyo. Tushafanya mistake. Tuna watoto kama hivi. Kwa hiyo sasa nini tena zaidi?
Ndoa
Au ndo kama jinsi mama alivyotuambia, vitu vingine ukigundua hata kama mume wako kazaa nje unafunika funika.
basi funika funika basi, kama ndoa basi ipite, yeye ashore marangi saba, yeye aliye tu.
Ah, basi sawa. Hapana. Asante sana.
Simba Kalia ni naye, mimi natamba naye, niko naye mjini, na wasiwasi gani?
Anatamba naye.
Na mali
Ndio.
Lakini kiukweli mimi bado najua babangu ni toboa tobo, lakini sio Simba Kalia.
tunazirisi.
Mama hapo hapana kwa kweli.
Yeye kashakwambia Simba Kalia yuko naye na anatamba naye, kwa vitu kama hivyo.
Natamba naye
Kwa mambo anatamba, mnatamba.
kama jinsi unavyotuona tunavyotamba na Azam TV, basi tunatamba.
Mimi siwezi kukataa, sawa uko naye unatamba naye, lakini mimi babangu mzazi ni toboa tobo.
Basi sawa, asante sana. Lakini kama jinsi nimependa kauli ya mama, nataka nirudie tena, nimeipenda hiyo, yani kauli fulani hivi ya madaraka Simba Kalia, sijui niko naye
Madaraka.
Simba Kalia ananipenda.
natamba naye.
Yes.
Basi tuende break fupi, tukirudi tunaenda kwenye kuchangamka.